Anasema mtafuteni Bwana ndipo mtaishi.
He says, seek the Lord so that you may live.
Yaani kama hujamtafuta bado hujaanza maisha.
That means if you have not seek the Lord, you have not started life.
Nataka usikie maandiko haya yanasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi.
I want you to listen to these scriptures saying, seek the Lord so that you may live.
You have 100 assurance of life if you have already found him. 100 assurance.
100% ya maisha uhakika.
Ukiona unawaza maisha yangu kesho yatakuwaje, mtafute Mungu haraka.
If you are thinking how my life is going to be tomorrow, seek the Lord.
Nitaolewa na nani? Nitaishi wapi? Kesho yangu ikoje? My friend, wake up, search God.
Rafiki yangu,
This is a sign. It's a call to search him.
hii ni alama sasa, anza kumtafuta.
Ukiona una maswali, sijui nitaendage, nani atanisaidia, wapi nitafika? My friend, this is a sign. Search God.
Hii ni alama, anza kumtafuta Mungu.
If you can find God,
Kama unaweza ukampata Mungu.
you have 100 assurance of life. Finding God is an assurance and insurance of life.
Kumtafuta Mungu ni uhakika na bima ya maisha.
If you have not yet found him and you are married,
Kama bado hujampata na wewe umeolewa, hauna bima.
you don't have insurance. You will scatter. I'm telling you, you don't have insurance.
Nakwambia sasa, hauna bima,
You are at the risk.
uko katika hatari.
When the fire erupts, your end. It is done to you now.
Moto utakapozuka utakuwa umekwisha.
Hey, if you have found God, you have found assurance of life
Kama umempata Mungu, umepata uhakika wa maisha
and insurance of your life.
na bima ya maisha yako.
If you have not yet found him,
Kama bado hujampata,
you'll have some questions.
bado utakuwa na maswali.
Ndoa yangu itakuweje?
How is my marriage going to be?
Nani atanioa? Hakuna kazi, hakuna huduma, hakuna hiki na kile.
There is no job. There is no ministry. There is no this and that.
All of those questions are a sign that you need to find him.
Hayo maswali yote yanamaanisha ni alama ya kwamba unahitaji kumtafuta.
Amos anasema mtafuteni Bwana mkaishi.
Amos is saying, seek the Lord so that you may live.
Tafuteni Bwana mkaishi.
Seek the Lord so that you may live.
Ni kweli unatafuta hela.
It's true you are seeking for money.
Bahati mbaya nimekutana na mabilionea ambao wamerudi sifuri, zero.
And unfortunately, I've met billionaires who have gone back to zero.
Avokai. Kenya, they are not ready. They are watching, they are not ready.
Some of them, Kenya, Wakenya wako tayari wananiangalia.
Hey. Nimekutana na watu ambao wamewahi kuwa watu wakuu,
I've met people who have been very great men.
but they didn't have Jesus.
Lakini bahati mbaya hawakuwa na Yesu.
Or the Jesus they carried, it was the Jesus of the cross.
Lakini Yesu alombeba ni yule Yesu wa kwenye sanamu za msalaba.
When the attack came,
Pale ambapo
walishambuliwa. That was the end of their life.
walishambuliwa, na ndio ukawa mwisho wa maisha yao.
Their ministry collapsed.
Huduma zao zikaanguka,
Their business collapsed.
biashara zao zikafa.
Nilikutana na daktari mmoja ambaye ni bingwa wa upasuaji wa kichwa.
I met one doctor who is a grand surgeon of the head.
Yaani yeye ana uwezo wa kugawanya kichwa cha mwanadamu, mafuvu yote anaweka pembeni, anamuunga, anafanya hadi operation ya ubongo wa kichwa.
He can perform a marvelous surgery on a human head.
Lakini yale mapepo ya yale magonjwa yakampiga yeye kichwani.
But the same diseases attacked him in the head.
No Jesus,
Yesu akiwa yupo,
full of education.
umejaa elimu, hauna bima, uko katika hatari.
You don't have insurance. You are at risk. Walipomleta kwangu akaniambia huyu amepelekwa Cuba, amefanyiwa operation ya kichwa mara 9. A doctor, a professional one. They operate her 9 operation of the head.
Walipomleta kwake walimfanyia operation 9 kwenye kichwa.
She have already lost the sight.
Alipoteza kuona,
She cannot see.
hawezi kuona tena.
No Jesus.
Usipokuwa na Yesu, kama bado hujampata,
You have not found him. You don't have assurance of life.
una uhakika wowote wa maisha yako.
Mtu asije akakudanganya wala usijidanganye wewe mwenyewe.
Let no man lie to you, or do not lie to yourself.
If you have not found him,
Kama bado hujampata,
you don't have insurance of life.
hauna uhakika wa maisha yako.
It's not insurance, I mean insurance.
Hauna bima ya maisha yako.
So must search him.
Kwa hiyo ni lazima umtafute
You must make sure that you find him.
na uhakikishe lazima unampata.
Nenda kaangalia kilichotokea Edeni ni nini.
Go and check what happened at the Garden of Eden.
Ukishampata angalia pia usimpoteze.
When you found him, make sure you do not lose him.
Kwa sababu pia ukimpoteza
Because when you lose him,
umepoteza uhakika 100% ya maisha yako.
you have lost 100% assurance of your life.
Na unampata namna gani?
And how do you find him?
Mungu ameturuhusu tumtafute.
God has allowed us to seek him.
Amos 5:8, naomba unisomee tena.
Amos 5:8.
Mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi.
Ukitaka kulielewa hilo andiko, read it in English, you will understand it.
If you want to understand that scripture, read it in English.
Mtafuteni yeye afanyaye vitu vyote.
Haleluya.
Yeye ambaye ametengeneza kila kitu. Sefania 2:3a.
Seek the Lord, all you humble of the land, you who do what he commands.
You can see now, you say you who are humble. The moment you decide to search God in the realm of the spirit, God consider you as a humble man.
Pale ambapo unaamua kuanza kumtafuta Mungu katika ulimwengu wa roho, Mungu anakuona kama mtu mnyenyekevu.
Hawajanisikia nilichosema.
You have not heard what I said.
Wangapi wamenisikia nilichosema? Sasa, seek him who are humble of the heart.
How many have heard? Mtafuteni nyie ambaye ni wanyenyekevu katika moyo.
The moment you decide,
Pale ambapo unaamua,
and now I will search him,
unasema sasa nitamtafuta mpaka nimpate.
I will find him, no matter what will cost.
Haijalishi itanigharimu nini, nitahakikisha nampata.
But I will make sure that I find him. This is a sign of humble people.
Hii ni alama ya watu wanyenyekevu.
It's only humble people
Ni watu wanyenyekevu pekee wanaweza kuamua kumtafuta Mungu.
they can decide to find God. But pride people, tena Biblia inawataja watu waliojikinai nafsi zao.
Lakini watu wenye viburi, then
Inaitwa watu waliojikinai, kujikinai nafsi zao, wenye kutegemea uwezo wao.
the people who depend on their strength,
Hawezi kuona sababu ya kumtafuta Mungu,
they cannot see any reason to seek the Lord
maana wamesoma, wanaona inatosha.
because they have studied, they think it's enough.
Wamechumbiwa, wanafikiri inatosha.
They've been married, they think it's enough.
Biblia inawataja kama watu waliojikinai nafsi zao. Wamejikinai kwa tafsiri ya kwamba they are depending to their own strength. Najua unashtuka ya kwamba kujikinai kuna tafsiri weje. Go and read your Bible. It's a translation of what I'm talking right now.
Okay. Nenda ukasome Biblia, ni tafsiri ya hichi ninachokiongea. Ni watu wanaojitegemea nguvu zao.
Watu waliojikinai. Yesu anatoa mfano wa yule Farisayo, anasema watu waliojikinai nafsi zao wakijihesabu ya kwao ni wenye haki. Kiingereza anasemaje? Wenye kutegemea uwezo wao wenyewe, who depend to their own ability and power.
Watu ambao wanategemea nguvu zao na uwezo wao.
It's only humble people
Ni watu wanyenyekevu pekee
can decide to find God.
wanaweza kuamua kumtafuta Mungu.
They can have passion of searching him.
Wanaweza wakawa na hari ya kumtafuta Mungu.
Unapoanza kuchagua hatua ya kumtafuta Mungu, hata kama hujui chochote, Mungu anakuchukulia kama mnyenyekevu.
When you take the step to seek the Lord, even if you don't know anything, the Lord takes you as a humble person.
Na haujachelewa.
And you are not late.
Haujachelewa.
You are not late.
Mtafute kuanzia hapo ulipo.
Start seeking him from where you are.
Anzia hapo hapo uliposimama.
Start from where you are.